Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu direct zinawahusu masuper giant hawa ambao wamekuwa ni gumzo sana, na kila siku wanazidi kwenda viral kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakipenda vile vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. So kutoka kipande cha South Africa mpaka hapa 255, bwana, huyu mtu amezidi kuhit kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba amekuwa na mahusiano naweza nikasema ya kipindi cha muda mrefu zaidi na moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ambaye husi mwingine bali ni Diamond Platnumz. Lakini big issue ikiwa na muhusu Zari the Boss Lady ambaye huyu bwana mimi napenda kumuita ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz kwa sababu amefanikiwa pia kupata watoto, lakini pia amekuwa wakimeet kwenye circumstance mbalimbali, especially katika kusaidiana kwenye masuala ya ki support either kwa kupromote ngoma Diamond Platnumz, kwa sababu hii tumeiona mara kadha wa kadha kipindi ambacho ameweza kutoa ngoma yake ya Mapoz ambayo of course alifanya featuring na Mr Blue, lakini pia na Jay Melody. Tuliweza kuona bwana Diamond Platnumz alidondoka kipande cha SA South Africa, na mwisho siku tukaona moja kati ya clip ambayo ilizua mjadala mkubwa sana ikionekana kwamba Zari the Boss Lady akiwepo yupo na Diamond Platnumz akiweza kushoot kipande cha Mapoz ambacho hichi kiukweli kiliweza kumpanikisha sana mpenzi wake Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, lakini pia hata kwa Zuchu kiliweza kuzua utata mkubwa sana na ugomvi ukawa mkubwa sana na ukaenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hii yote ilikuwa katika means za kuweza kusapotiana katika kile kitu ambacho wanakuwa wanafanya. That's why Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady bwana ni wazazi wenza, lakini ukaribu wao pia umekuwa na impact nzuri kwa Zari the Boss Lady kuweza kujikuta bwana anazidi kuokota maokoto mengi sana kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti kwa kuweza kupata ubalozi na vitu kama hizo, kwa sababu mashabiki ambao wanakuwa wanamshabikia Diamond Platnumz wanakuwa na fall in love kutaka kujua vitu ambavyo pia anavyofanya Zari the Boss Lady, kwa sababu tayari yupo kwenye line ile ya kuendelea kufuatiliwa, kwa sababu alishafanikiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kinakuwa kinampa credit za yeye kujikuta yupo katika mazingira mazuri. So hii imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kumfanya huyu celebrity bwana kujikuta kwamba yupo katika mazingira ambayo anafuatiliwa sana sana kila siku. Lakini kuna jambo hili ambalo limehappen kwa upande wa Zari the Boss Lady ambalo of course limezua gumzo kwa kiasi kikubwa sana. Kama tunavyomjua kwamba Zari the Boss Lady ni mtu wa mazoezi, mtu wa gym, kutokana na kwamba age yake imeweza kwenda, so huwa mara nyingi anapenda kukaa gym na kufanya mazoezi so many times, ili hakikisha basi body structure yake anazidi kui maintain, kwa sababu miaka 45 of course ni miaka mingi sana. So kama asipofanya mazoezi ile structure yake itaweza kuharibika na vitu kama hizo, na mwisho wa siku muonekano wake ndio ambao umekuwa ukimpa fedha nyingi zaidi za kupata endorsement, lakini pia kujikuta business zake ambazo anazi own zinakuwa zinaenda katika namna ambayo inakaa kismart zaidi. So issue ambayo imeweza kuwa ni gumzo ni kutokana na ujumbe ambao ameweza kutoa kwa kutoboa siri nzito sana ikimhusu yeye, ambayo so many times ameweza kuihold kwa kipindi cha muda mrefu, ambayo of course idadi kubwa ya watu wamekuwa hawaijui hii issue, na direct bwana ikimuhusu Zari the Boss Lady 100%, lakini pia ikimuhusu somehow na Diamond Platnumz na mpenzi wake ambaye yuko na right now na Zari the Boss Lady ambaye huyu si mwingine bali ni Shakibu. Kumbuka hawa bwana ni familia naweza nikasema, lakini kuna a lot of things ambazo zimeweza kutokea hapa na kuweza kuibuka. So siku ya leo kupitia ukurasa wa mtandao wa Snapchat ambako so many times bwana huyu superstar au celebrity Zari the Boss Lady amekuwa akiweka wazi vitu vyake na kuweza kuvipublish kwa watu na kuweza kujua, kwa sababu amekuwa akionyesha ile lifestyle yake ya namna ambavyo anakuwa anaishi, na kama nilivyokuwa nasoma na zoea kuweza kuwapa updates kwamba kuna kila mtandao kwa superstar una maana yake. Kwa hawa superstar wengine mara nyingi kama Diamond Platnumz lakini pia Zari the Boss Lady wamekuwa wakitumia Instagram au IG kama ni special mtandao kuweza kuposti vitu ambavyo ni serious matters kama endorsement, lakini pia kuposti picha zao wenyewe za kuendelea kujibrand na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Snapchat bwana amekuwa akishare maisha yao na vitu kama hizo. That's why ameweza kufunguka siri nzito ambayo hii imeweza kustajabisha wengi sana na kuweza kuwafanya pia wapigwe na butwa au bumbuazi lile la kuweza kuona kwamba what happened, ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea katikati yao, kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kwa kipindi cha nyuma sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
4. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuchukuliwa serious, very serious, na imekuwa ni essential kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu jambo ambalo amelizungumza Zari the Boss Lady obviously limeweza kushtua idadi kubwa ya watu, lakini pia kuweza kumfanya hata mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye yuko naye, huyu si mwingine bali ni Zuchu, kuweza kustaajabu na kitu ambacho kimeweza kutokea kwa kuweza kuonekana kwamba Zari the Boss Lady bwana ana siri nzito ambayo hii ikihusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz, kwamba watu wanachokijua ni kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waliweza kuachana, naweza nikasema kama 5 years ago, miaka 5 iliweza kupita huko nyuma, waliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia wakaja wakaachana na vitu kama hivyo. So issue ndio hii ambayo watu wengi wamekuwa wakijua, lakini kumbe bwana wamekuwa mara kadha wa kadha wanapomeet huwa mara nyingi wanajikumbushia lile penzi lao ambalo lilikuwepo way back, kwa sababu hawakuachana kwa sababu wanachukiana, lakini pia waliachana ni kutokana tu na reason na nyakati zilizopo, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwepo ndipo ambapo moto umewaka na amekuwa superstar mkubwa sana. So kutokana kwamba Zari the Boss Lady alikuwa anaonekana na fedha nyingi sana, lakini pia ana influence ya watu wengi sana kwa kuwa ni popular na vitu kama hizo, so hizo zinamfanya achukuliwe na watu kama vile ni mtu fulani ambaye analelewa, naweza nikasema kibenteni Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kinakuwa kinaharibu ile brand yake ya kuwa artist ambaye mwenye impact zaidi duniani. So akaona kwamba cha kufanya ni kuweza kuachana na Zari the Boss Lady kwa kuonesha watu kwamba ameweza kuachana na vitu kama hizo, lakini kumbe nyuma ya pazia bwana wapo bado kwenye dating. That's why wamekuwa wakimeet several times na wakitumia ile mwanya wa kwamba watoto wao waliowapata, nikimzungumzia Tiffah na Nillan, ndio ambao wamekuwa wakilink up wakisababisha wao kuendelea kujoin up na vitu kama hizo, lakini kumbe bwana nyuma ya pazia kuna dating ambazo zinakuwa zinaendelea. That's why tumekuwa tukiona bwana wakikutana tu basi lazima either mpenzi wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zuchu, au mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib aweze kumind kwa kiasi kikubwa sana au kukasirishwa na scenario ile ya kuweza kuwaona hawa watu wakiwa pamoja, kwa sababu wanaamini kabisa dhahiri shairi hawa wanaweza kapasha makabichi muda wote, na hii imekuwa ikifanyika mara kadha wa kadha. That's why tunakuwa tunaona sometimes wanakuwa na link up wakisema kwamba wana shoot na vitu kama hizo, lakini pia kuna wakati anakuwa anahitaji kuweza kuonana akidai kwamba anaenda kuona watoto wake na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.